Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na kutumia tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo zinatrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tupo hapa na Mama Dangote, mama mzaa chema, mama ambaye anasimulia na kusema kwamba wameishi maisha ya shida sana, yeye pamoja na mtoto wake Nasibu. Kipindi hicho bado hajajulikana kama Diamond Platnumz, wameteseka sana, wamelala chumba kimoja, mtoto amesoma kwa shida, vitu kama vile, mpaka ikafikia hatua wakawa hawana namna ya hata kula chakula, wanakula kwa shida sana. Lakini sasa hivi kidogo maisha kwake yamekuwa fresh, kwa ana haki ya kujivunia. Mama Dangote bana ameweza kuposti picha kwenye page yake ya Instagram, picha ambazo ilikuwa ni kwenye event ya Mbosso. Yuko fresh kapendeza mama wa watu. Wanakuambia sasa hivi mama ametoka, kipindi cha nyuma kabla hajapata pesa alikuwa ni mzee, lakini sasa hivi baada ya kupata pesa amekuwa kijana. Kwa hiyo amebadilika kutoka kwenye uzee kuja kwenye ujana. Kwa hiyo pesa inabadilisha tabia na muonekano wa mtu. Kwa hiyo bana, Mama Dangote kaanza kuposti picha zake hizo na kujiita yeye sasa hivi ni tajiri, ile boss Mama Dangote. Lakini Watanzania tunafahamu, Watanzania sisi ni watu ambao tumejawa na wivu. Mtu ukijiita kama mimi nina pesa, mimi ni tajiri, basi wanakuona kama vile wewe ni mtu ambaye unapenda sana kujikweza, unapenda sana sifa, vitu kama vile. Lakini sometimes kujionyesha kama mimi niko hivi sio mbaya, sema tu sisi wenye chuki, wenye wivu ndio tunakuwa tunasumbuka. Mama Dangote aweza kuposti picha hizo na kusema kwamba tajiri kama tajiri. Sasa Watanzania wakaja wakasema, tajiri gani wewe? Unafanya kitu gani kwanza mpaka unajiita tajiri? Una gani za kujiita tajiri? Acha ujinga. Wewe unasema kwamba tajiri kwa pesa zile wewe, acha hizo wewe mama. Huyo anajiita wa Mkonto akasema mama, mama halafu mama tena. Wewe ni mama halafu ni mama tena. Huwa nalia sana mama halafu najiuliza mwenyewe hivi bila ya uwezo wa Mungu na kwa roho yako nzuri kukubali kumleta Diamond duniani, Bongo Flava yetu ingekuwa wapi sasa hivi? Kwa jinsi ilivyokuwa imepoa kipindi hicho, lakini Mungu akabariki Diamond Platnumz kuachia wimbo na hapo hapo akatoboa, akaanza kufanya mabadiliko ya mziki, akawapa challenge sana wasanii wenzake hadi kuja kupewa tuzo ya heshima. Da, kafanya kazi kubwa sana, umuombee sana mwanao. Na sisi pia tunamwombea Diamond Platnumz awe na afya njema na uzima, kwani tunamwangalia sana yeye kwenye kuhakikisha nchi yetu kwenye mziki, na ingawa kuna watu hawataki kukubali juhudi zake. Kwa hiyo hapa ni shabiki anampongeza sana Mama Dangote kwa kusema mama kama mama, anamwangalia tena kwamba asingekuwa yeye Mama Dangote kutuzalia Diamond, mziki wetu ungekuwa wapi? Lakini wapo wasanii wengi sana ambao wanaimba, kwa hiyo mziki wetu ungeendelea, ungekuwa hapo hapo ulipo, kwa sababu wasanii ni wengi sana. Kwa kwamba wana Instagram, naomba kuuliza, ni muda mrefu sijamuona Uncle Shamte na bibie, kwani wameshaachana jamani? Kwamba muda mrefu sana Uncle Shamte hajaonekana akiwa na Mama Dangote. Huyu hapa sema tu afuatilie siku tu ya tarehe 27 kwenye Mbosso event walikuwa pamoja. Kwa hiyo wewe tu haufuatilii bwana ndugu, fuatilia basi kidogo ndio uje ulize. Wasema Mungu peke yake ndo tajiri, acha kujikweza mama. Wasema umeshazeeka unataka ujana. Umeshazeeka mama unataka ujana, hebu acha hizo. Wasema yani ulimbukeni tu jamani, una pesa gani? Mo hajawahi kujiita tajiri wala Bakhresa hajawahi kujiita tajiri, lakini wewe tu vipesa kidogo unaanza kujiita tajiri. Acheni kufuru nyie, mtaraniwa bure. Wasema kwamba mkumbuke kifo kipo, lakini hata kama una pesa utaziacha tu mama. Jamani wa Tanzania. Yeah, of course kifo kipo, lakini pia wanakwambia usiogope kuishi kwa sababu kuna kifo. Kifo kipo kweli, lakini lazima watu tukubali kuishi. Mtu aenjoy maisha, kama pesa anayo lazima ajisifu kwamba pesa mimi ipo, nina enjoy maisha yangu kama kawaida. Huyu anasema kwamba welcome to Arusha Dragon Maze. Okay, unasema kwamba shingo yako sasa jamani ni dhahabu mtupu kweli, pesa ipo Madangote. Mshukuru sana mwanao maana unaenjoy maisha sasa hivi. Unasema kwamba huyu mama angekuwa na hela sijui ingekuwaje. Anajisifu na pesa wakati hata pesa yenyewe sioni kama anayo. Huyu bana mama anazingua sana. Unasema lakini mama ndo uvae crop top jamani, but all in all aliyepewa akapewa tu. Hongera kwako mama, happy to see you, na hongera kwa mwanao pia anayekuwezesha kupata kuwa na hizo pesa.
Wanasema kwamba believe this, I'm sure you've been okay. Matangazo. Wanasema kwamba tajiri ni Mungu tu peke yake, huna pesa za kujisifu, ni tajiri mama. Okay, lakini anazo pesa za kutumia na maisha yakaendelea kama kawaida. Wanasema kwamba sawa mama, lakini usikufuru sasa, maana hizo pesa zinaweza zikaja zikapotea. Tajiri kama tajiri, tajiri ambaye huna baya, sio? Hongera kwako bana mama kwa kuwa tajiri. Huyu mwingine anasema kwamba, anasemaje huyu? Anasema Mama Dangote, kwa pesa gani ulizonazo unajiita tajiri wewe? Huyu anasema kwamba una lishingo lizuri mama, hongera sana. Tajiri Mwenyezi Mungu tu peke yake anayemiliki ardhi na mbingu. Sema alhamdulillah kwa hicho alichokujalia, lakini usijisifu wewe ni tajiri. Kwa hiyo tajiri ndo wache tumbo wazi. Acha wewe, umeshazeeka, fashion ziachie, waachie vijana wadogo, sio wewe mama. Kwamba umeshazeeka kwa mambo ya fashion, waachie vijana wadogo. Huyu anasema kwamba, anasemaje huyu? Anasema kwamba wana Instagram naombeni kule, okay. Huyu anasema kwamba mama mpendwa huyo, tunakupenda sana Mama Dangote. Anasema katika ubora wake tajiri kama tajiri. Hongera bana. Anasema umesema hautozeeka sio? Haya, tutakuona. Anasema looking good. Anasema kabali yao kabisa, yani mama la mama la mama, kiboko yao, bosi la bosi. Mama kwenye ubora wake, tunakupenda sana Mama Dangote. Anasema kiukweli mama, Mungu akubariki sana, akakubariki sana. Mwanao ana deni kubwa sana kwenye mziki, anadaiwa na Bongo Flava. Tunakuombea mama, uendelee kumshauri mwanao atoe ngoma nyingi, kwa sababu yeye ndo mwakilishi wetu. Shabiki wa Diamond hao. Unasema una utajiri gani wewe mama? Sema ni mpataji tu wa tonge tu. Tajiri ni Allah peke yake. Mama Diamond nakupenda kama mamangu. Mungu akupe miaka mingi. Kwamba una utajiri gani mama? Tajiri ni Mwenyezi Mungu peke yake ambaye anamiliki ardhi na mbingu. Lakini wewe hauna utajiri wowote, ana pesa ya kula tu. Huo ulikuwa ni ujumbe wa Mama Dangote baada ya kujiita yeye ni tajiri, na mashabiki wakamkataa, wengine wamemkubali, of course ni tajiri. Wengine wanasema kwamba tajiri ni Mwenyezi Mungu peke yake. Kwa nini unajiita tajiri mama? Huna utajiri wowote. Wengine wanasema kwamba kina Bakhresa hawajiiti matajiri, kina Mo hawajiiti matajiri, lakini wewe pesa kidogo tu unaweza kujiita tajiri. Kwa utajiri gani au kwa pesa gani ulionao mama? Punguza maneno ya kujimwambafai. Lakini ana hela bana jamani, tuende mbele turudi nyuma, mama ana pesa. Huwezi kulinganisha maisha aliyoishi zamani na sasa hivi. Ndio maana anajimwambafai na kujiita tajiri. Kwa ni kawaida sana. Mwacheni mama enjoy maisha, mwacheni mama afurahie maisha. Wewe sijui una maoni gani? Wewe comment yako hapo chini sio nalo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya 2gether Online, basi usisahau kusubscribe kwa ajili ya taarifa zote ambazo tunapita nazo mbele. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.